Tuko na shairi ya wanakijiji guys, wametuweza. Hebu kariri hiyo ya wanakijiji sasa.
Wasichana wenzangu, muko Waarabu. Mbele yenu mtoto wa Kisii anawakalia shairi. Shairi yenyewe ni wanakijiji. Wanakijiji ni watu kama mimi. Wanakijiji ni watu wenye wako na heshima. Wanakijiji ni watu wenye wako na akili, akili ya kufikiria mbali. Mwanakijiji akiona mtu amerudi Uarabuni, anafikiria amerudi na gari, anafikiria anarudi na ndege, ajui maisha alikuwa anasaidia saidi sote. Wanakijiji nawaambia, hebu tukae na heshima. Ukiona msichana wenyewe wametoka Uarabuni, acha kusimamisha kwa barabara, kumuuliza wewe umetoka nini kutoka Uarabuni. Fulani amejenga nyumba, fulani amejengea mamake, fulani amenunua shamba. Je, wewe umeleta nini? Wanakijiji mimi nawaambia, sio wote wanajitangaza vitu vyao, sio wote wanajipenda kujitangaza wamefanya hichi na hichi. Na tena hatukuandikiana mahali ati mimi naenda Uarabuni nifanye hii na hii. Wanakijiji nawaambia tukae na heshima. Wanakijiji wacha niwaambie, mimi nawapenda, sio niko na maringo, mdomo wangu unawasha sababu maswali mko nayo, hebu jirekebishe. Wanakijiji mimi nawapenda, tukae na heshima. Wanakijiji mimi nawaambia, wacha niwaambie tena, wacha niwaambie hivi, kama unataka kwenda Uarabuni, hebu enda ama tuma mtoto wako, acha kuuliza maswali yenye unauliza. Sababu wanakijiji wenye wanauliza maswali ni wale watoto wao wachaenda Uarabuni, ni wao wa familia yake itaenda yaonje maisha ya Uarabuni, ndio wao wanauliza hiyo maswali, ati umekuja na nini, umenunua nini, twende unionyeshe vitu wenye umetoa Uarabuni, kwani ni lazima nikuje nikuonyeshe? Wanakijiji, hebu tuheshimu, tukae na heshima. Yaani wanakijiji watusumbuile. Yaani atingi wote tena kile ati umetoa nini Uarabuni? Hmm? Wanakuuliza umetoa nini, ati fulani amejenga, fulani amefanya nini, we umeleta nini? Hmm? Nani? Hebu acha kujitangaza online ati umefanya vitu. Watu wengine watu nimeulizwa maswali mingi. Maswali nimeulizwa ni mingi ati nimekuja na nini? Eh? Ati nimeleta nini, nimefanya nini? Wanataka nikuje niwanikie hivi, nimeleta, nimenunua hii, nimenunua hii, nimefanya hii. Yaani nimeulizwa maswali mingi.
Wanakuuliza maswali kama gani?
Ati umefanya nini? Fulani amefanya nini? Fulani amefanya hii.
So ni kusema uoni wewe umefanya kitu yeyote?
Hapana, ujue za zingine kama mimi nikifanya kitu mimi najiepa, nafanya mimi sio mimi nilinunua hiyo kitu. Mimi sijui hizo story. Sasa mtu hawezi akakuelewa uko wapi. Ndio spell pia. Sandra.
Hebu kariri shairi ya dry spell.
Tuambie watakuoroga.
Sasa tu uko na ya dry spell. Hebu kariri shairi ya dry spell.
Sweta hata nywele walai. Sweetheart. Sweetheart hata nywele. Oh, ungekulwa ama mimi nimekuwa sura mbaya mwenyewe.
Sura mbaya, tuende shairi ya dry spell.
Sasa hili yangu ya sasa Wakisii akina makelele. Tuone nyumba. Nyumba muliona?
Awa, tutaonyesha.
Nyumba iliyokalioka.
Wewe tuende dry spell.
3 minutes sababu tunatumia wifi, tunatumia bundles.
Yeah.
Nini?
Shairi ya dry spell.
Hiyo taarifa kabisa.
Hapana, huwezi haribu.
Dry spell ya gari.
Ya Gulf. Usisome comments. Usisome comments.
Wacha niwaambie shairi ya dry spell.
Yes.
Wacha niwaambie maswitati wangu, hakuna msichana yoyote ako Uarabuni, hakuna kijana yoyote ako Uarabuni, labda mwenye ako Katari, labda mwenye ako Dubai, lakini wa Saudia ni watu wa kuaminika wale. Hapana, iye yaya yaya elio elimotiga.
Leta, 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 leta ingine, leta ingine.
Mbona mabari elio. Oh, sura mbaya. He, ulishaenda. Nilienda yani.